Kabla hujamaliza sekunde zako pamoja na raundi zako. Washiriki wa kundi B, mnakaribishwa katika mchezo wa kwanza. Naomba kufuata maelekezo ya wasimamizi na viongozi ili kukamilisha mchezo huu wa kwanza kwa ustadi na umakini. Washiriki, kila mmoja wenu atatakiwa kuchukua kinywaji ama madumu anayoyaona mbele. Pia unaruhusiwa kutumia vinywaji hivyo, lakini sio vibaya ukaacha kwa kiasi chake, yataweza kukusaidia mbele.
Oya, sikia, kama ulivyosikia kuna mchezo kwamba chukua maji ambayo yanaweza kutosha, yanaweza kusaidia mbele.
Ndio.
Naona maji yangu ni maji pungufu kabisa, unaweza ukaniongezea?
Sina shida nayo. Haya maji ya nini? Wewe chukua yote.
Asante, tutakuwa marafiki katika huu mchezo na imani wote tutapata hizi milioni 500, tutakuwa matajiri. Are you sure, man? Tutakuwa mapartner.
Sawa, haina shida rafiki yangu. Sawa.
Jamani, kama tulivyosema na kama mlivyosikia, washiriki wote wanatakiwa kuwa na vinywaji ama kubeba madumu na wote nayo mkononi. Sio vibaya mkaachia vinywaji hivyo ili kuweza kuwasaidia katika mchezo ambao unakwenda kuanza hivi punde. Washiriki wote mnatakiwa kufuata sheria na kanuni za mchezo huu. Tafadhali washiriki wote tukae kuna mstari. Washiriki wote mnakaribishwa katika mchezo unaoanza hivi punde. Mchezo wenyewe ni mchezo ambao tumeshawahi kucheza zamani, na mchezo huo si mwingine ni mchezo wa bokbok. Utarusha chupa juu na itatakiwa itue imesimama, na pia utapewa raundi 3 pamoja na dakika 1. Kama usipofanikisha ndani ya raundi 3, pia usipofanikisha ndani ya dakika 1, basi utaondolewa katika mchezo na atakuja mshiriki mwingine. Mchezo ni mrahisi tu kama ukitusikiliza. Mchezaji namba 9, tafadhali karibu uanze mchezo. Mchezaji namba 9, bado una nafasi. Umebakiza raundi 1 pamoja na sekunde 21. Tafadhali fanya haraka kucheza mchezo huu kabla hujamaliza sekunde zako pamoja na raundi zako.
Labda mjaelewa mchezo. Mchezo ni bok bok. Utatakiwa kurusha chupa juu na itue imesimama.
Siwezi nikaendelea na huu mchezo. Inaonekana wazi ni mchezo wa kufa. Naenda nyumbani.
Usiondoke. Uende nao ukapoteza uhai wako.
Hapa sio pa kukaa. Inabidi tuondoke jamani. Tunaweza tukauawa.
Washiriki, tafadhali tulieni. Hairuhusiwi kuanzisha fujo yoyote wala kuleta mtafaruku wowote. Vinginevyo wote mtaondolewa katika mchezo huu. Mchezaji namba 41, tafadhali karibu uanze mchezo. Mchezaji namba 41, umebakiza sekunde 30 pamoja na raundi 2 za mwisho. Bado una nafasi. Mchezaji namba 41 amefanikiwa. Kama kawaida, mchezo ni mrahisi tu kama ukifuata sheria na ukifuata mwongozo unaopewa na wasimamizi wa mchezo huu. Mchezaji namba 37, tafadhali jiandae.
Huu mchezo unahitaji maji yawe robo katika chupa ili chupa liweze kusimama. Iwapo maji yakiwepo hayapo kabisa, chupa liweze kusimama kwa sababu litapulizwa na upepo. Ni lazima maji yawepo kama haya. Naamini kwa maji yangu haya lazima chupa lisimame imara. Lazima lisimame.
Mchezaji namba 37 amefanikiwa.
Inaonekana kwa maji haya ambayo ninayo ni vyepesi sana mimi kushinda pale. Asante rafiki yangu kwa kunipa maji.
Mchezaji namba 47 ametoka.
Nataka maji yangu.
Mchezaji namba 47, tulia. Tumia kinywaji chako ambacho unacho. Hauruhusiwi kuomba kinywaji kwa mwenzio. Tafadhali pita mbele na mchezo. Mchezaji namba 47 ametoka. Mchezaji namba 1, una raundi 3 pamoja na dakika 1. Tafadhali pita mbele uendelee na mchezo.
Usiniue. Usiniue.
Mchezaji namba 1 ameshinda.